Karibu tena mpenzi mtazamaji wa The Top Stories. Leo tunaendelea na baba huyu ambaye aliyemweka mama yake msukule, na kama unakumbuka katika kipindi kilichopita tuliishia pale ambapo walipokuwa wameenda Kongo kwa ajili ya kwenda kupangua uchawi ule wa kitajiri ambao unakuwa unaishi ndani ya miaka michache. Sasa wamekwenda kule kutoa ile ili waweze kuishi miaka ile ambayo wamepangiwa wao na Mwenyezi Mungu, ila sio miaka ile ambayo wamepangiwa na mganga. Sasa walipofika kule ikabidi waambiwe inabidi mufe ndani ya siku 7, yani wafe kabisa, yani watoweke kabisa duniani ndani ya siku 7, kwamba wataoza, miili itanuka nini, yani kila kitu kama maiti tu ya kawaida. Na baada ya hapo ndipo watarudi duniani na uchawi ule utakuwa umeisha kabisa. Sasa mpenzi mtazamaji, hatujui ni kitu gani ambacho kilichoendelea baada ya hapo. Uzuri ni kwamba yeye mwenyewe tupo naye hapa, atatueleza kila kitu kuhusiana na swala hilo. Lakini mpenzi mtazamaji, bila kusahau kwamba Depo Pictures ni watu ambao wanajihusisha na masuala ya kupiga picha. Watakupiga picha, watakufanyia kila kitu ambacho unachokihitaji. Tazama picha hizo hapo basi, kama utakuwa na mahitaji ya picha unaweza kuwapigia kupitia nambari zao za simu ambazo ni hizo hapo. Na bila kupoteza muda, nafikiri mpenzi mtazamaji, tuendelee na baba huyu atuambie kitu gani hasa kilichoendelea baada ya hapo. Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Kikweli nimeweza kusoma comment za watu kule, nimeona watu, niseme tu nashukuru kwa wote ambao mmekuwa mkinipa pole, kwa wote ambao mmekuwa mkinifariji kwa namna moja ama nyingine, niseme nashukuru sana, wote tupo pamoja. Sasa baada ya kuona pale yule mzee anafurukuta na mimi tumbo limeshaanza kuniuma hivyo taratibu taratibu, tumbo linaanza kuniuma, linaanza kunikata, yule mzee akafa. Mkatumi bado natapatapa, nikamwona kabisa mzee ameshakufa. Nikaona hey, kumbe kitu ipo serious namna hii. Sasa wakati bado naendelea kutapatapa kutapatapa kutapatapa, na mimi nikaa ndio hivyo tena nimepoteza maisha pale. Kwa hiyo huku nyuma sikuweza kujua kitu gani ambacho kilichoendelea. Nikaja kupata fahamu tayari naona ilikuwa zimeshapita hizo siku 7, ndo nakuja kustuka nakuta nimezungukwa na watu kama wanne hivi. Yaani nakuja ile kupata fahamu, naona nimezungukwa na watu kama wanne hivi. Nikawa nashangaa, hao watu wametoka wapi tena? Kulikuwa kuna nini hapa kinachoendelea? Kwanza nikaa tena hata yani ile kumbukumbu kwamba nilikuwa nipo Kongo, nipo wapi, kile kumbukumbu kwa yote imeshapotea yani. Sasa wakati niko pale naendelea kushangaa watu vipi? Naangalia pembeni, naona na ule mzee na yeye ndo anaamka sasa. Mzee, hapo tupo wapi tena? Mzee anaamka anaenda, anaona tena naye anaanza kushangaa shangaa. Wale watu wakatuinua pale. Kwanza kuna dawa kama ametupakapaka, wakatuogesha, wakamaliza wakatafuta sehemu tukawa tumekaa, wakatukorogea uji. Unajua siku 7 tumekaa bila kula. Wakatukorogea uji pale wa moto. Tukaanza kunywa ule uji. Ule uji pia alikuwa kuna madawa alikuwa ameweka mule. Ametupa ule uji tukanywa. Tulivyomaliza hapo tukabidi kwanza tukatulia kwanza kama nusu saa hivi. Kaja yule mganga akatuambia, he, hongereni sana, naona masharti mmeyaweza vizuri kabisa. Tukaambia, hebu tuambie nini kitu gani kilichotokea? Akatuambia ndio hivyo, mliweza kuvumilia mkafa ndani ya hizi ya siku 7. Leo mmeamka mpo salama kabisa, na ile uchawi ule mganga kule umetoka, utajiri wenu utabaki nao kama ulivyo, hamtokuwa tena na masharti ya aina yoyote ile.
Kaambia kweli. Nikasema ese mbona hiyo itakuwa hiyo imekaa vizuri sana. Yaani kama tuna kweli tunaishi bila masharti ya ule mganga kule, utajiri tunabaki nao. Nikasema ise hii imekaa vizuri sana. Sasa unajua zile ndani ya siku 7 simu yangu ilikuwa ipo on. Nikaja nikaenda nikatafuta simu yangu, nikaichukua, nikakuta kuna message kibao, kuna miss call kibao. Nikaanza angalia miss call, nikakuta wamenipigia tu watu wa kawaida, watu ambao nafanya nao biashara. Nikakuta kuna miss call za wadogo zangu, ndo zilikuwa nyingi sana. Nikaenda kwenye message, nikakuta kuna message nyingi sana. Ila nikaanza kusema hapo ngoja nianze kufungua kwanza hizi za ndugu zangu, kule kuna message za wadogo zangu. Nikafungua kaambia kaka mbona, nikakuta message imeandikwa kaka mbona upokei simu, njoo haraka nyumbani kuna matatizo. Tunakuta hapa baba hatumuelewi, hebu pokea basi simu. Nikasema kuna kitu gani tena huko nyumbani? Nikapigia simu. Kupiga simu akapokea. Kaka vipi? Kaambia bwana mimi nilikuwa ni matatizo kidogo. Nilikuwa nimekuja huku, kuna maeneo nilikuwa nimekuja sasa nikawa tumekamatwa na polisi, kwa hiyo kulikuwa kuna shida kidogo. Vipi kuna nini huko nyumbani? Wakatuambia huku nyumbani yani kuna matatizo sana ise. Yaani kuna matatizo mengi sana. Hata nakuomba uje haraka sana. Kaambia kuna ile, kaambia wewe njoo tu kakaangu, wewe njoo. Kaambia sawa. Kwa pale nikawa tumeongea na mzee, kaambia nyumbani kuna shida, kuna kaambia basi sawa wewe. Ngoja hapa tumalizane na huyu mzee ili tuweze kuondoka. Basi kwa tukamwita ule mganga, tukaagana naye. Ule mganga tukampa karibuni, ilifika karibuni milioni 15 hivi. Tukawa tumempa ule mganga. Baada ya hapo sisi tukaanza safari ya kurudi. Tumerudi, tulipokuja kufika huku, mimi kufika tena kwa ule mzee kabidi nipitilize moja kwa moja tena, nikamwambia ule mzee sindikize kabisa twende zote mpaka kule tukajua kuna nini. Akaniambia sawa. Tukapita moja kwa moja hadi Rombo. Tulipofika huku Rombo tukakuta mzee aongei, yupo tu kitandani, yani amekaa tu aongei, afanyi nini. Tukamuuliza mzee, nikamuuliza kuna nini? Akatambia sisi wenyewe tumemkuta tu mzee yupo hivi. Kaambia haya sawa. Tulipofika pale nikamwambia dogo zangu wote mtokeni nje, niacheni kwanza na huyu mzee hapa. Nikaa nimekaa na ule mzee sasa. Mzee alikuwa kalala. Sasa tumekaa nipo na ule mzee mwenzangu sasa tunajadiliana kuna nini ambacho kimetokea hapo, mzee ana shida gani? Sasa wakati tupo pale tunajadiliana, hey, yule mzee ndo akawa sasa anaamka. Kuamka alivyoniona akaanza kupiga kelele. Piga kelele, tukamshika tukamwambia mzee una tatizo gani? Mimi hapa mwanao nimekuja. Alikuwa huwezi amini, alikuwa haongei toka ile siku ambayo mimi ile siku ambayo alianza kunipigia simu, sio alikuwa na siku ya 3 au ya 4 hivi, hawezi kabisa kuongea. Akaanza kuongea akasema, mwanangu umemuua mama yako. Yesu wangu, nilistuka. Nilistuka nikaanza kuchanganyikiwa. Nikaona mzee kajuaje? Akaambia nimeingia kwenye kile chumba nimemkuta mama yako. Yupo mle ndani. Yaani umemweka mama yako msukule ni utajiri kwa ajili ya hizi pesa. Yesu wangu, nikachanganyikiwa, yani nikasema hapa hivi mimi nitafanya nini tena huyu mzee? Na mbona umemweka, yani lazima nitawaambia ndugu zako hicho ambacho wewe umekifanya. Yaani umemweka mama yako msukule kwa sababu tu ya pesa. Yaani mke wangu umemuua wewe, mbwa wewe. Nikamwambia yule mzee hapa tunafanyeje? Yule mzee akaniambia hapa hamna jinsi. Kama unaweza kufinish wewe finish tu. Nikamuuliza kufinish vipi? Kanambia ndio hivyo, hii imeshakuwa tayari hakuna. Yaani kama unaweza kumuua muue hapa hapa, sisi tumaliza shughuli. Ili ubaki kuwa na siri yako. Kwani mzee hapo tayari kashakuwa ni mzee, hana tena maana hapo. Ukaona kweli umetoa wazo baya. Nikamwambia hamna, akanambia hamna. Unafikiri wewe akiwaambia ndugu zako itakuwaje, atakuchukuliaje hapo? Watu wakija akijua hii siri inakuwaje? We muue hapo kabisa, maliza. Basi na mimi nikasema ise kweli. Basi pale nikaanza kumnyonga ule mzee, nikamnyonga, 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 nikamnyonga mpaka akafa pale. Alipokufa ikabidi nikaita ndugu zangu, nikamwambia huyu mzee kwani ana shida gani? Maana hapa kainuka anatapatapa tu, hajaweza kuongea, hajaweza kufanya chochote, naona kalala tena, kuna nini? Alikuwa na shida gani? Anambia sisi Hatujui, hajaweza kuongea kitu chochote mpaka sasa hivi. Ikabidi tukapiga simu hospitali, kuna gari ikaja ikamchukua kutoka kule hospitali kupeleka hospitali kule, wakatuambia kwamba kwa bahati mbaya huyu mzee hatupo naye tena duniani, ameshafariki. Basi pale tukaanza masuala mazishi nini, tukaanza sasa hapa kupata sasa mawazo. Ina maana kweli hadi na mzee wangu nimemuua, yote ni kwa sababu tu ya huu utajiri huu. Mbona utajiri sasa unaanza sasa kunitesa mimi tena? Yaani yote kwa sababu tu ya utajiri. Sasa hapo nikaanza kunywa mapombe, nikalewa ili kupoteza mawazo nini, lakini wapi? Mawazo hapo hayaishi. Yaani hapo nikasema Mungu wangu, sasa hapa nini tena kinachofanyika? Tukafanya pale mipango ya mazishi, tukamaliza. Ilivyoisha nikamtafuta yule mzee, nikamwambia mzee, hebu niambie mimi nafanyeje? Akaniambia ni hapa. Kiukweli mimi sina cha kufanya hapa, cha msingi kwa sababu sisi utajiri wote tayari tumeshaenda kupangua, sio tena utajiri tena wa kichawi. Hizi mali tulizonazo tuweze tu kuziendesha, tusije tukafilisika. Kwa hiyo hapa cha kufanya ni hawa ambao sisi tumeweka msukule, tuweze kuwatoa msukule, tuwaue basi. Ama mambo mengine tubaki tu na utajiri wetu kama utajiri wetu. Nikamwambia sawa. Tukawa tumeingia kule kwenye kile chumba cha mama. Kama mama anaishi maisha ya shida sana, mahela nini.
Are you all my personal
Nikamwambia sasa mama tunamuuaje? Akaniambia muue tu kawaida, kama unamwekea sumu kwenye pumba unafanyeje, muue tu kawaida, akifa anapotea. Kwa hiyo pale tukaenda tukachukua sumu tukamwekea kwenye zile pumba ambazo anazokula, akafa. Sasa kule alivyokufa akawa amepotea sasa. Yaani hapo akifa ni anapotea kabisa, anapotea anayeyuka.
Everything you know is in your mind.
Akawa kafa. Kutoka hapo tukaenda kwa mzee yule. Mzee naye alikuwa kaeka ndugu zake kibao msukule, wadogo zake, watoto wake, mama yake. Na wenyewe tukawa tumefanyia hivyo hivyo, na wenyewe akawa amepotea. Tukabaki sasa na utajiri kama utajiri, lakini sio tena wa kichawi. Tumeshaweza kupangua kila kitu. Tukamaliza hapo.
Are you all my personal dream?
Tukaanza sasa kuwa na ule utajiri sasa, tuna uwezo wa kusafiri, tunaweza kufanya chochote. Huku maisha mengine yanaendelea. Wale ndugu zangu nikawafungulia mabiashara yao, wenyewe wana mabiashara yao mpaka sasa hivi.
Is in your mind.
Kwa hiyo hivyo ndo ilivyokuwa. Nika jinsi nilivyoweza kumtoa mama yangu msukule mpaka nikaweza kufanya mambo yote hayo, na utajiri wangu mpaka sasa hivi upo. Mi bado ni tajiri, utajiri wangu upo. Lakini kiukweli ninachowasihi sana, msije mkafanya kitu kama hicho ambacho mimi nimekifanya. Yaani mimi nilifanya kitu kimoja kibaya sana cha kuweza kumuua mama yangu, kumuua babangu. Yaani yote ni kwa sababu tu ya utajiri. Yaani naomba sana msije mkafanya kitu kama hichi si. Aya, mpenzi mtazamaji, mmeweza kumsikia baba huyu anasema kwamba msije mkaingiwa na tamaa yoyote ile katika maisha, eti yote ni kwa sababu tu ya utajiri. Fedha ni kitu cha kupita tu. Hivi vyote ni vitu ambavyo vinapita, tutakufa, tutaviacha, basi haina maana ya kuweza kusababisha tukafanya vitu ambavyo vikaja vikakosti maisha yetu kwa namna moja ama nyingine, yote tu eti ni kwa sababu ya pesa. Mpenzi mtazamaji, naomba nikupe fursa ya kuweza kumuuliza maswali. Una swali lolote, basi mpenzi mtazamaji, utakapokuwa umeisikia tu hii, unaweza ukaacha swali lako hapo, alafu tutamuuliza live na ataweza kukujibu katika kipindi kijacho. Utamsikia majibu ya maswali yako. Weka swali lako hapo katika uwanja wa comment, nami nitamuuliza na utapata majibu. Bila kusahau Abdi Mtei, kwa wale ambao ni wajasiriamali na hawajui wapi wanapoweza kuitangaza biashara yao, basi Depo Familia itakutangazia biashara yako Kwa mahitaji yale yote ambayo wewe unahitaji, ukiwa unahitaji katika njia ya picha, ukihitaji kwa njia ya video, basi ukiwatafuta hao kupitia nambari zao za simu ambazo ni hizo hapo, basi wataweza kukufanyia kazi yako vizuri kabisa. Na kwa mahitaji ya picha pia unaweza ukawacheki hapo. Sina la ziada, niseme tu bye bye.